Kwa sasa ndoa sio kwa wanaume wavumilivu na waaminifu ndani ya ndoa. Tuwe wa kweli. Ndoa haikupi uaminifu, haikusababishi uaminike. Maana katika dunia ya leo, kadri unavyokuwa mwaminifu, mvumilivu au msamehevu, ndivyo unavyozidi kuathirika na kudhalilika. Chochote kile utakachokifanya kitaonekana kama fedheha kwako. Tuwe wa kweli. Moja, uaminifu unakuwa nyuma yako. Uaminifu unakuacha nyuma sana. Unampa kila kitu, yeye anachokupa ni chaguo. Uchague kubaki au uchague kuondoka. Wewe utafuta namba za wapenzi wako wote, utafuta namba za watu, utataka abaki yeye peke yake, lakini yeye ataendelea kuwa na wapenzi wengine wengi nyuma yako. Atakuwa na wanaume wengi ambao atakuwa amewaandaa kwa ajili yako. Yamkini kwamba anajua muda wowote utatoka tu au atakutoa kwenye njia yake, hivyo anaandaa wengine kwa ajili yako. Subira inakuwa kifungo. Wanaume wengi wanaoonekana kusubiri sana kwenye maisha, unasubiri abadilike, unasubiri kwamba atapona, hiyo swala litaisha, unasubiri kwamba atajielewa na atakuwa sawa, lakini ukweli ni huu: kila siku unavyosubiri ndivyo anavyozidi kuwa jasiri katika kukaidi. Kadri unavyoendelea kusubiri, anaendelea kuwa mkaidi. Subira humfanya hasikuheshimu zaidi. Subira inakufanya uwe mtumwa kwake. Anashawishika kwamba utavumilia kila kitu. Anajua kabisa kwamba utavumilia kila kitu. Umeshapoteza utayari wako kwake. Msamaha. Msamaha unaweza kuwa kibali cha uhalifu. Kuwa makini na hilo. Anakusaliti, unamsamehe, ni sawa. Anakudharau, unamsamehe, ni sawa. Anaharibu bajeti ya maisha, unamsamehe. Anavunja idara zote za mahusiano mazuri na wenzako, unamsamehe. Anadharau jitihada zako kwenye maisha, unamsamehe. Lakini tatizo ni hili, utajutia kamwe, utakuja kujutia sana, kwa sababu kila siku yeye au ufanya upya, kwa sababu anajua utamsamehe. Na kila nafasi ya pili inakuwa nafasi nyingine ya kukuangamiza wewe. Kadri unapozidi kumsamehe makosa yake, ndivyo anavyozidi kupunguza thamani yako kwake. Anaamini kwamba huwezi ukafanya chochote, bado utamsamehe tu. Kwa akili yake, kukosea kwake sio shida, kwa sababu anajua fika utamsamehe, kwa sababu wewe sio mwanaume, ila ni mtu mwenye jinsia ya kiume. Upole wako unachukuliwa kama udhaifu, neema yako inachukuliwa kama ruhusa, upendo wako unageuka na kuwa kamba ya kukufunga wewe mwenyewe. Na mwisho wa siku atakudhalau kwa sababu ulimruhusu kufanya mauaji bila kuhukumu. Ulimruhusu afanye hata yale yasiyostahili kusameheka, ila wewe uliyasamehe. Hivyo anaamini hakuna ambalo huwezi kusamehe. Hiyo itakuwa ni fimbo yako. Mwanaume mzuri mara nyingi hupotezwa. Historia haitakukumbuka uaminifu wako, itakumbuka tu usaliti utakaotokea nyuma yako. Utakapoondoka atasema ulikuwa mwaminifu, mvumilivu, msamehevu. Hapo ni bado uko umeondoka. Atasema ulikuwa na uchosha mwenyewe. Atasema hukufanya lolote kwenye maisha yake, ulijichosha tu. Maana kwenye ndoa za leo wanaume wema hawaheshimiwi. Maana kwenye ndoa za leo wanaume wema wanapakwa matope. Neno la mwisho, acha nikwambie wazi, wewe msamaha wako utakuponza. Kwa sababu ndoa sio kwa mwanaume mwaminifu, mvumilivu na msamehevu. Kwa sababu uaminifu bila hekima ni utumwa. Subira bila vile uongozi mzuri ni upotezaji, na msamaha bila nidhamu ni kujiua. Ukitaka kuishi kwenye ndoa ya leo, Usiwe ni mwaminifu, kuwa mdhibiti. Haijalishi utamwelekeza mwenzako kwamba ni mwaminifu kiasi gani, yeye hawezi kukuelewa kwamba ni mwaminifu. Wewe utakuwa ni kama na wimbo wa msamaha tu kichwani kwake. Usiruhusu msamaha wako ukakosa kipimo, kwa sababu kila kusamehe kwako huenda kukawa sababu la anguko lako. Kila subira yako huenda ikawa kamba ya kufunga maisha yako. Maana mwanaume yeyote anayetoa samahani au anayetoa msamaha bila kipimo, basi huyaangamiza maisha yake mwenyewe. Jitathmini, jitizame mara mbili mbili. Ni mara ngapi umekuwa ukisema nimekusamehe? Ni mara ngapi umesamehe yale ambayo hata watu wengine hawawezi kuyasamehe? Ni mara ngapi umekuwa ukisubiri kwamba huyu mtu ipo siku atabadilika? Ni mwaka wa 10 sasa, ni mwaka wa 12 sasa, hakuna kilichoongezeka, hakuna kilichobadilika. Unarudi nyuma kiuchumi, unaathirika kiakili, lakini bado umesubiri ukiamini kwamba ipo siku atabadilika. Hilo ndio kosa lako na litaangamiza maisha yako. Wanaume wenye msamaha sana kwenye maisha ndio wale wanaoteseka zaidi. Wanaume wanaovumilia sana kwenye ndoa ndio wanaume wanaoishia kufa maskini na kuwa walevi wanaojinyea ovyo barabarani. Kila kitu ni vizuri kikiwa na kiasi. Usifanye jambo likapita uwezo wako, litakugharimu.